Sisi bwana, kila siku ni nyama. Kama unavyoona mzunguko wa pili unaitwa mzunguko wa lala salama. Ukizubaa utakuta mwana sio wako. Huyu ni lala unono. Hatucheki na kima. Mzunguko huu kila mmoja lazima abufuliwe. Sema swali langu ndo nawauliza wale wanasema Singida Black Star ni tawi letu. Hivi mtu tawi lako anakwenda kukuharibia clean sheet. Tawi lako unambufua goli 2-1. Na wakati kuna KMC hapa amekula ngapi? Kula sita.
Sita.
Ken Gold kala sita. Nani wale nani Mashujaa kala tatu. Yule mwingine nani yule nani Mgogo kala tano.
Dodoma.
Sijui wengine Fountain Gate tano. Haya sasa tunawauliza watoto wa Modi, Black Star ni tawi letu ama sio tawi letu? Unajua kula sita sio mpaka liwe tawi lako. Kula sita unaingia kwenye mfumo. Yaani ukiingia kwenye mfumo tu, yaani hiyo ni sawa ukamfumania paka na kunywa maziwa ya mtoto. Wewe unafikiri kinachofuata hapo nini? Ni kipigo mpaka anakufa na kufariki. Kwa hiyo wale wote tunaona na bondo bondo tano wale wote wanaingiaga kwenye mfumo. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunawauliza watoto wa Modi. Mpaka sasa hivi tumemaliza mechi za Dar es Salaam hizi. Tunaenda mkoani tunamfuata mkopesha mabeseni Muha. Tukitoka tunamfuata yule nani Pamba. Tukirudi na Pamba tunakuja hapa kucheza mechi moja ya FA. Sasa tarehe 8 sasa tukimbufua goli 5, hili ndio itakuwa toto letu sasa. Maana mtoto wako unamlambalamba unavyotaka. Na hisi kwenye tulivyo mechi msimu uliopita kule alikuwa anacheka wenzao hivyo hivyo, vibonde vibonde matawi ya Yanga. Tulivyokutana tarehe 5 Benjamin Mkapa, nimemdufua ngapi pale?
Kala tano.
Kala 5. Je, nalo nao toto letu? Kwa hiyo yule GSM hata ukitaka na kudhamini, yeye ni mdhamini, muda wake ukiisha utamkuta yule. Hata wale nani wanasema si Mwigulu. Mwigulu hata mwenyewe unaweza kuanzisha timu. Mimi mwenyewe rais wote Tanzania na timu yangu Iringa kule inaitwa nini? Lipuli. Siku ikicheza na Yanga mwanangu nipo huko. Siku akicheza Toto la Mudi na wale Lipuli mwanangu niko Lipuli. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza kawa na timu. Kwa hiyo za kutuambia Black Stars sisi na yule. Eh bwana, wametuharibia clean sheet kule. Uongo ndugu zangu. Hivi mtu tawi lako anaweza kwenda kuharibia clean sheet? Na wakati sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kule kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tayari dila ishaonekana kwamba Yanga bingwa. Hata kwenye kiatu kile tunaona Aziz Ki tayari na goli zake 10. Tunaona Mzize na goli zake 10. Tunaona Dube na goli zake 9.
Tisa.
Hao wengine 8, 7 kina Pacome huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kila sehemu tunatetea. Tuitaka tutetee mpaka kwenye clean sheet. Tunaona nani Digijana anapapatuana na yule nani yule. Yule Kamara lile. Lakini mwisho wa siku tunaona leo umetutabulia clean sheet hapa. Hilo ni tawi letu hilo jamani. Wangekuwa kweli ni tawi letu wangetuachia ile clean sheet kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, hata wao wenyewe akija kwenye mfumo mnamo tarehe 8 anakula 7. Sijui nielewana sijui. Kwa hiyo mwambieni mechi hii imeshaisha, game is over. Kwenye msimamo wa ligi hatutaki wahuni, tunaongoza wakurungwa, mabingwa wa nchi, na tunakwenda kutangaza ubingwa kwa mara nyingine mara 4 mfululizo. Msimamo wa ligi tarehe 8.
Tarehe 8 tunatangaza.
Tarehe 8 ni siku ya kwenda kutangaza ubingwa, na nawaambia TFF mnamo tarehe 8 naomba tuletee kombe kabisa kwa Mkapa. Tunabagajua mtoto wa Mudi, tunatangaza ubingwa moja kwa moja.
Kabisa.
Nikimbagajua mtoto wa Mudi mbele huko nani ananizuia mimi? Naenda napangusa pangusa wote wale.
Hakuna.
Ndio maana nikwambia watoto wa Mudi kwanza kupiga mahesabu ya ubingwa, yani waondoe kabisa, yani sasa hivi yani wasipigie mahesabu kabisa. Yani itakuwa waanze kupiga mahesabu kwanza, mimi nishabeba misimu 6 ndio waanze kupiga mahesabu. Lakini nimebeba mara 3 tu waanze kupiga mahesabu. Wao bingwa anachukulia wapi kwanza? Wao waambie wanaume ashashinda tena huko. Kwa hiyo kesho wanakutana nani? Na Namungo.
Na Mungu, na Mungu we.
Kesho anakutana Mbuzo bwana ile shamba la bwana Eli. Kesho kule. Pipa na mfuniko na Mungu. Ni toto lake lile. Kwa hiyo sisi mechi tushamaliza. Wazungu wanakuambia game is over. Kama mnavyoona mechi ilikuwa ngadu tungadu, wazungu wanaita the hard way, njia ngumu, lakini mwisho wa siku tumepita mumo na tumeshinda. Kwa hiyo walikuwa wanasema wanatutibulia.
Wenyewe.
Wanasema wanakuja kututibulia, sio wanashinda sijui Black Star anashinda, sijui wanamtegemea Rupia, unaona Rupia mwenyewe hajamaliza dakika 90 nje.
Ui, unatoa macho.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatuna tawi. Sisi tulikuwa na tawi moja tu Toto Africa, na lenyewe sijui ipo mabonde kuinama sijui iko wapi.
Mzee, ngoja mzee wa utopolo, unawazungumziaje wale waliokuwa wanamsema vibaya Prince Dube, oh striker afungi, sijui mbovu, unawaambiaje siku ya leo? Maana ana goli 9 tayari.
Kwanza Dube mpaka sasa hivi yule mfalme kamzidi mpaka bamsa wao. Kwa hiyo Dube mpaka sasa hivi ana goli zake 9. Amemzidi mpaka, na huyo ndio ni mtu ambaye alikuwa ananangwa kwenye mitandao.
9.
Sasa watoto wa Modi walikuwa wanasema kwa Dube tumepigwa, sijui kwa Dube sijui kafuria, sijui mpaka sasa hivi mwamba na goli zake 9. Haya, kaulize lile bamsa lao mpaka sasa hivi lina goli ngapi? Kamzidi mtu alikuwa ameloga. Hapa bwana, uwanja kwanza una nuru. Huu uwanja bwana, mtoto wa Mudi Dube hawezi kumloga hapa. Angalia mbele hapa kuna kanisa. Kule nyuma kule kuna kanisa kule. Kwa hapa nuru ya Bwana imetawala hapa. Mtoto wa Mudi hapa Dube hawezi kumloga. Maana watoto wa Mudi na wale Azam wafunga madishi wale. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli pipa na mfuniko. Kwa hiyo alikuwa anamloga Dube, hapa hawezi kumloga. Kwa hiyo waambieni Dube huko tunaye na tunatamba naye. Ana goli 9 mpaka sasa hivi. Yaani kwenye kinyang'anyiro kwenye kiatu cha Golden Eagle Dube naye yumo. Haya bounce lao linagombea labda igombee hewa kaka.
MZEE wa UTOPOLO. Na ulitegemea Aziz Ki kuwa man of the match leo?
Leo bwana, unajua mpira wa miguu bwana una mambo ya kikatili kweli kweli. Unajua mpira wa miguu bwana, leo una fight, kesho kutwa huja fight, kesho una fight, kesho kutwa huja fight. Nilikuwa sitegemei kwa sababu kiangalia mechi iliyopita ile, naona ile alikuwa anatushua kwamba bwana kesho kutwa, maana tumecheza kama leo siku ya pili yake ndio tunasikia sio nasikia mitandaoni huko mtu anavalishwa pete, ndoa ambayo ilikuwa halaiki za watu, kila mtu kaona, hadi chongo kaona, hata siona kaona. Na wakati kuna semaji lao hapa juzi juzi lilifunga ndoa, sijui alifungia wapi, tunashangaa tu kwenye mitandao, sijui alifungia wani, sijui kwenye chini ya mwembe, sijui kwenye mpapai, haijulikani.
Chochoroni
Lakini unafikiri kutoa ng'ombe 30, kila ng'ombe milioni ngapi? Milioni mbili mbili, ukipiga mara 30 unapata shilingi ngapi? Kwa hiyo waambie hivi, ile ndoa imebarikiwa na bwana na bwana, ile ng'ombe unaambia lori zimeongozana kuelekea nani huko. Huko naambia nani wale watu wa Musoma Wakuria wanakamua ng'ombe na wakamua maziwa tu. Alafu nikwambie kitu. Nimeongea na Aziz Ki pamoja na Mobeto. Wanasema tukitangaza ubingwa na sio kati kabla ya ubingwa, niwaambie mashabiki wa Yanga wote na kumegea siri usiwaambie, lakini watoto wa Mudi. Maana wale wakisikiaga yetu mbio mbio na mabakuli. Tukimgudua mtoto na kumegea usimwambie, lakini tukimgudua mtoto wa Mudi mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3, supu kama kawaida, Aziz Ki wale ng'ombe 30 wale. Mobeto anasema toa ng'ombe 10. Kwa kama kawaida tutakula mabandama, mapupu, figo, ulimi pale makao makuu ya Yanga. Kwa hiyo hiyo inakumegea watoto wa Mudi usiwaambie, maana wale walafi. Maana akisikiaga shughuli zetu tumabakuli kama yote pale.
watakuja kudoea.
Kwa hiyo tuambie mechi imeisha, game is over, tunaangalia mechi zijayo. Sisi tumeelewana sijui. Huyu kafa sio tawi letu, kaingia kwenye mfumo.
Tuseme tuongelee hapa kwenye nani, safu ya ulinzi ya Yanga. Tunaona leo wameruhusu goli. Unazungumziaje nani safu ya ulinzi ya
Unajua kwenye safu ya ulinzi kuna siku naamka ukiwa bora, kuna siku nyingine haupo bora. Na ndio maana wazungu wanapenda kutumia ile kitaalamu zaidi, wanakwambia one mistake one goal. Na ndio maana nimekwambia katika masuala ya mpira miguu, kila mtu anayekuja uwanjani anataka pointi 3. Yaani hata hii pointi 3 itakuwa tushukuru kweli kweli, kwa sababu Singida Black Star alikuwa anahitaji pointi 3 ama pointi 1. Kwa hiyo maadamu tumepata pointi 3, tumeruhusu goli ile, tumemharibia kwenye pointi tumebeba, ila kwenye clean sheet wamemharibia yule kijana wetu. Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi mimi naona bado iko bora, bali waga inatokea ile wana wazungu wanaita one mistake. Ukifanya one mistake tu watu go, sijui tunaelewana sijui. Na ndio maana hata kwenye ile goli walotufunga Ken Gold imefanyika one mistake. Djigui Diarra amekwenda mbele zaidi, akachungulia ile ikapigwa, inaitwa wrong rangers. Anakuja kushtuka mpira huu hapa, mwisho wa siku anakuja kushtuka nyavu zinatikisika. Wenyewe wale wanani wa Kongo wanaitwa wanakotaga wenyewe kwa nyavu. Kwa hiyo inaitwa one mistake one goal. Kwa hiyo niwaambie mabeki wa Yanga, najua leo tumetoka 2-1, kijana wetu kaharibiwa clean sheet. Mimi najua kwenye mechi zitakazofuata, mimi najua benchi la ufundi atalifanyia kazi. Mechi itakayofuata tutatoka na clean sheet dhidi ya Kopesha Mabeseni Waha, tukitoka na kuchukua pointi 3 tunatoka na clean sheet dhidi ya nani wale Pamba Jiji. Kwa hiyo hii imetumika one mistake one goal, 2-1, tumetoka na pointi 3 muhimu. Ni jambo la kushukuru kama sisi wana daima mbele nyuma mwiko kaka.
Tunamalizia hapa Mzize hapa. Mzize anaendelea kuwa namba 1 kwenye ufungaji.
Ni kijana wangu, sema kijana wako. Unajua mimi ndo rais wa heke wote Tanzania. Sasa yule ni kijana wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana nimekwambia kwenye kugombea kombe la Golden NF tunalo Yanga na tunatamba nalo. Hata kwenye kinyang'anyiro cha kiatu cha Golden NF tumemwona Aziz Ki na 10, tumemwona Clement Mzize steka la kitali la kimataifa unaotakiwa na Manchester Ulaya kule. Si unazo taarifa hizi? Kwa hiyo na lenyewe mpaka sasa hivi na goli 10, Dube na 9. Ukiangalia kule kwao kuna bounce lao lina goli 5 tu. Yaani anamzidi mpaka beki wetu Baka ana goli zake 4. Sijui nielewana sijui. Kwa hiyo tofauti baina yetu na watoto wa Mode ni mkubwa kweli kweli. Kwa pale juu pale mimi na wasiwasi safari hii wanakwenda kufungamana wachezaji. Yaani pale wasipofungamana wachezaji watatu, kuna Dube, kuna Aziz Ki Master, alafu pamoja na Clement Mzize. Hawa wote wasipofungamana wote wakawa na goli 30 30 msimu huu. Sijui sasa kiatu hiki naona watakwenda kugawana hawa watatu. Watoto wa Mudi watabaki kwa chungulia zao wanapogawana kiatu cha Golden Denifu. Wanakwambia waona sisi tunavuna maviatu, wao wanavuna hewa kule kaka. Hii ndio Yanga AK professional kaka. Kama itakatufungwe hiyo, waambie wamelula wachoya. Tumewakumbusha wale, waambie kwenye msimamo wa ligi tupo nao na tunatamba nao.